Habari nzuri sana.
Karibu sana rais. Nzuri sana.
So Is this the road?
So we are here. Yeah, this is the road.
So it's going this way.
We are flagging off.
Wa hapa.
Karibu Mheshimiwa Rais Kiriko, where we are groundbreaking for the Kiriko Kajama, I mean Kiriko Karovia Choi Road. This we are at Kiriko now, Your Excellency. This is the subject road. The subject road is Kiriko to Choi Karovia. Kagumoini, Kiriko Kagumoini, Gitugi, Choi, Karovia. It's a 18.5 kilometer road. 18.5 kilometers, Your Excellency. So, yes, Your Excellency. Yes, Your Excellency. The commencement date was February, but because of the rains, he is now mobilizing. There's quite some rain, and we are pushing Your Excellency to complete by even before 2028. Yes, Your Excellency. Yes, Your Excellency.
Basi sasa Mheshimiwa Rais afungue bamba, ikiwa ishara tosha ya kwamba barabara sasa iendelee kujengwa. Makofi kwake Mheshimiwa Rais, asante sana. Na sasa tutaenda kwa flag off ya matinga ili yaweze kunyorosha barabara kabisa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa tumruhusu Rais aweze kufanya flag off. Tuanzishe matinga tukijua ya kwamba sasa barabara tayari iko karibu ianze.
Twende, twende, songe nyuma.
Haya basi, tuko tayari sasa, Your Excellency, in 3, 2, 1, makofi. Basi tukiona ya kwamba magari sasa ndiyo hayo, matinga yameachiliwa ili barabara itengenezwe, ili upande huu wa nchi pia uweze kufaidika na maendeleo, tukijua ya kwamba mabarabara huwa yanafungua maendeleo. Wanabiashara pia wanaweza kusafirisha vitu zao bila ya kujali ya kwamba gari zao zitafika mahali zinaenda. Na sasa tuelekee ili rais aweze kuongelesha wananchi.
Wewe tupige tukirudingi wazee.
Haya, tuko tayari? Andũ aitũ twĩ tayari? Tũmũigue mũnene? Ai, tarakeigua ngemi cia kũmwĩra karibu. Cia ngemi cia kũmwĩra karibu Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mwĩ tayari tuigue mũnene? Ndamoria mwĩ tayari tuigue mũnene? Ai, tũtikiuge wega.
Wapi nduru ya wamama? Fanya tutam, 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 tutam. Tutam, tutam, tutam. Wapi tutam ya wamama?
Tutam ya Rais William Ruto. Fanya tutam, fanya tutam. Fanya tutam ya rais wetu. Fanya tutam. Haya, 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 haya. Andũ a Murang'a mũrĩ akenu. Eni, eni, geithiai mũnene, geithiai mũnene. Wapi nduru ya Rais William Ruto? Kabisa, karibu sana rais wetu. Karibu sana Rais William Ruto. Hapa ni Murang'a Mathioya, tunakupenda.
Haya, maoye andu waito moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Basi mimi kwanza nataka niseme kwa watu wa Mathioya, watu wa Kiriko, mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Murang'a County. Si tulikubaliana wakati tunapanga mambo ya maendeleo Murang'a iwe katikati? Si tulikubaliana Murang'a iwe katikati? Basi mimi nimefika hapa leo kwa sababu huyu mbunge wenu rafiki yangu Mheshimiwa Mugo daktari, tulikubaliana na yeye na akanieleza ya kwamba zile barabara zingine mimi nilikuja hapa, si ndio? Ile barabara ya kutoka Mugeka nilikuja nikaanzisha 2024, lakini akaniambia barabara ya kutoka hapa Kiribo kwenda Kagumoini, mimi nimefika hapa na kontrakta wa kufanya hiyo barabara Niguo, na vile vile nimekuja kuwatangazia ya kwamba ile barabara pia ya Mau Mau, hiyo barabara tumeweka pesa ya barabara ya Mau Mau zote bilioni 2 kuhakikisha ya kwamba barabara ya Mau Mau isisimame mpaka ikamilike, ndio tuhakikisha kwamba barabara za hapa zinaendelea wakati barabara za Kenya zinaendelea. Mathioya hoye! Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu huyu Mugo aliniambia kwamba mnataka mambo ya stima. Kuna mambo stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wote. Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo, watu wa Murang'a nataka mnisikize kwa makini. Kwa miaka 3 tumeunganisha watu wa mwaka huu wa 2026 tunawapatia bilioni 1,100,000 ya kuongeza watu 14,000 wapya tuwawekee stima. Watu 14,000 wapya tutawawekea stima hapa Murang'a, kwa sababu tunataka kuhakikisha kila mwananchi anapata stima kwake. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mnajua hapa Kagumoini hapa chini tunajenga soko mpya. Mnajua Gikoe soko imekamilika. Hapa Murang'a tunajenga soko mpya 23. Nyinyi mnanielewa? Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 na huyu Alice Wahome. Si mnajua huyu Alice Wahome? Si huyu ndio waziri wa mambo ya manyumba? Si huyu ndio waziri wa mambo ya masoko? Huyu mama Alice Wahome ndiye amenisaidia kupanga hiyo mambo yote ya affordable housing, maneno ya masoko, maneno ya hostels. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Mathioya, huyu mbunge wenu, mbali na Gikoe Market, mbali na hii Kagumoini Market, pia ameniambia kuna mahali inaitwa Irori.
Nyinyi mnajua mahali inaitwa Iruri? Ameniambia pale pia tuweke soko. Ni amri yenu ama ni yeye amenipanga? Nyinyi ndio mmemwambia tupange soko Iruri. Sasa Alice, uko na amri, enda jenga soko pale Iruri, tafuta milioni 70 tujenge soko ya watu wa pale Iruri. Nasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo. Vile vile leo hapa kwenu Murang'a, vile mimi najenga stadium kule Nairobi, pia nimesema watu wa Murang'a for the first time pia nimewapatia milioni 900 kujenga stadium ya watu wa Murang'a. Hapo Murang'a town mahali inaitwa Mombe, leo tunaenda kuanzisha ujenzi wa stadium kubwa ya kimataifa ya milioni 900. Ndio wakati Kenya inasonga mbele, Murang'a iko katikati ya hiyo safari ya kwenda mbele. Nasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile leo pale mahali inaitwa Kenneth Matiba Hospital nimeweka hapo shilingi milioni 200 kuinua hiyo hospitali, tujenge mambo ya emergency, tuongeze mambo ya wards, ndio tuhakikishe matibabu ya watu wa Murang'a inashughulikiwa vile matibabu ya watu wa Kenya inashughulikiwa. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Murang'a kwa sababu kwa Kenya mzima Murang'a ni kaunti namba 6 kwa kujiandikisha kwa SHA. Mjipigie makofi. Hapa Murang'a watu 274,000 tayari wamejiandikisha ndani ya SHA, na tumesema mjiandikishe ndani ya SHA ndio tuwapangie mambo yenu ya matibabu. Hatutaki mwananchi auze shamba yake tena ama mali yake ama ng'ombe yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ambayo inasimamiwa na SHA.
Hapo sawa.
Neguo, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Huyo Mugo aliniambia vile vile nyinyi ni wakulima sugu sana wa kahawa.
Ndio hiyo.
Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ni wakulima wa kahawa. Mimi nataka niwaulize wakulima, si hata mimi ni mkulima? Si bei ya mbolea ilikuwa 7,000 2022? Leo si tumeteremsha bei, imekuja 2500. Ni kweli ama si kweli? Bei ya kahawa kilo moja 2022 si ilikuwa shilingi 50, shilingi 60? Leo tumeweka msimamizi mzuri, tumetoa wakora wale waliokuwa wanatuibia pesa yetu, wale makateli, wale watu ambao walikuwa wanatuibia pesa. Leo kahawa imefika kilo moja shilingi 110, 120, mahali ingine 140. Na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kupanda kwa sababu tumeweka usimamizi mzuri na hakuna mtu tena ataiba pesa ya wananchi. Nasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kilimo, tupange hii barabara, tupange matibabu, tuweke stima, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jamani, tuendelee, si ndio? Na mimi nimesema hatutaki fitina Kenya, hatutaki siasa chafu ya ukabila Kenya. Tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja. Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane, si ndio? Na mimi nawauliza hawa viongozi wengine wote, mimi nawauliza viongozi wote, tuwache siasa ya kugawanya wananchi, tuwache matusi, tuwache ukabila, tuwache chuki, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kila kiongozi, watu wa Mathioya, mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mnachagua mbunge, gavana, seneta, si nyinyi ndio mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya matusi ama kwa sababu ya kazi amefanya? Ni kazi ama matusi? Ni kazi ama sura?
Ni kazi ama kisirani? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake. Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu atakuja asimame, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya ile. Ama tunaelewa namna gani? Mimi nataka niwaambie, mimi na nyinyi, mimi nilikuja hapa kuomba kura yenu. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia nitapanga mambo ya elimu. Leo nikiongea na nyinyi hapa Mathioya, walimu tumeajiri kwa miaka 3 walimu 100,100 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto ambaye anaenda shule anapatana na mwalimu shuleni. Ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea ilikuwa juu, tumeteremsha chini. Bei ya kahawa ilikuwa chini, leo tumepandisha. Ni kweli ama si kweli? Hapa kwenu tuliwaambia ya kwamba tutakuwa na mfumo mpya wa kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anapata nafasi ya kutibiwa. Leo tuko na SHA, wananchi hapa Murang'a 274,000 wamejiandikisha kwa SHA kwa sababu tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Ni kweli ama si kweli? Si niliwaambia nitapanga kilimo? Si niliwaambia nitapanga elimu? Si niliwaambia nitapanga matibabu? Si niliwaambia nitapanga Kenya? Niendelee ama nisiendelee? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Murang'a bila ya kudanganyana, nawauliza wale ambao wananiita majina, wamekuja hapa Murang'a kuambia watafanya kazi gani? Kuna kazi yote wamefanya hapa? Mbali na kunitukana na kuniita Kasongo, kuna kazi nyingine wamefanya? Kuna kazi wamefanya? Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kuniita Kasongo. So hata mkiniita Kasongo, si mimi najenga barabara, si watoto mimi nasomesha, si kilimo nimepanga, si matibabu nimepanga. Mimi nawaambia hawa viongozi, nyinyi tafuteni sera ya kuja kuuza kwa wananchi. Hawa wananchi wako na akili bwana, ama namna gani? Nyinyi kama wananchi, si mtatupima sisi viongozi wote na ile kazi mtu amefanya? Kama kazi yake ni matusi, kazi yake ni ukabila, kazi yake ni chuki, kazi yake ni kugawanya wananchi, huyo mtu anafaa hata kuongoza kijiji? Sijui kama tunaelewana ama tuelewani jameni. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuende kwa matusi na mambo haya ya kutukana kazi? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mathioya hoye! Mimi nawauliza, si mimi mwenyewe nilijileta hapa nikawaeleza ya kwamba mimi nitapangana na nyinyi na watu wa Murang'a na watu wa mlima hii, tulikubaliana na nyinyi tutaunda serikali pamoja. Ni kweli ama si kweli? Leo tumeunda serikali, hatujaunda? Barabara ndio hii tunajenga, hatujengi? Mambo ya elimu tunasomesha watoto wetu. Mambo ya stadium mimi najenga hapa. Mambo ya hospitali tunashirikiana pamoja. Niendelee ama nisiendelee? Wangapi nasema tuendelee na kazi jamani? Wangapi wanasema tuendelee? Kwa hivyo mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, ati mnasemaje nyinyi watu wa Mathioya? Ati mnasemaje? Ati Mathioya mnasemaje? Ati Mathioya mnasemaje? Hebu nione tu tam ya watu wa Mathioya, nione tu tam, tu tam. Sasa mimi nataka niwaulize wale majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Kuna kanisa wamejenga hapa? Kuna shule wamejenga hapa? Kuna barabara wamejenga hapa? Si ni matusi na ukabila na chuki? Si ndio hiyo ndio kazi yao? Mimi nawaambia hawa jamaa, wananchi wa Kenya ni watu wako na akili, wanajua nani ako na mpango, nani hana mpango, wanajua nani ni wa matusi, nani ni wa kazi. Ni kweli ama si kweli? Nasema tuendelee na huyu Mugo, huyu Mugo tuendelee na yeye, huyu Mugo tuendelee na yeye. Hebu nione tu tamu ya Mugo, nione tu tamu ya Mugo, nione tu tamu ya Mugo. Sasa wewe Mugo, huyu muungwana anaitwa Mugo ameniambia kwa sababu nyinyi ni watu wakulima wazuri sana wa kahawa, ameniambia mko na factories hapa. Ulisema aje mheshimiwa Tindi? Hebu sema wapi microphone apatiwe huyu jamaa.
Your Excellency, the President and the Deputy President, unajua wakati ulikuja hapa 2 years ago ulinipanga 5 million nikapatia 4 coffee factories wakaweka solar dryers. Saa hii hizo solar dryers zimesaidia production na bei ya kahawa imeongezeka sababu ya hiyo solar dryers. One month ago ukanituma na huyu Simon hapa Kiroro Coffee Factory ukanipatia another 1 million. Sasa kuna 10 coffee factories zimebaki. Kuna factory ya mahali inaitwa Karuya. Watu wa Karuya wako hapa? Kuna factory ya mahali inaitwa Kiawandoma. Kuna factory ya mahali inaitwa ya Kiferu. Kuna factory ya mahali inaitwa Gondo. Kuna factory ya mahali inaitwa Kanjahi. Kuna factory ya mahali inaitwa Kayu. Kuna factory ya mahali inaitwa Ngoto. Kuna factory ya mahali inaitwa Kahete. Kuna factory ya mahali inaitwa Kirimahiga. Hizo factory, Your Excellency, vile uliweka mawe kwa zile, oh, hata kuna factory ya Wahondora, hata Wahondora iko sasa hizo.